Ni wasaa mwingine tunakutana tena, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Tunapozungumzia wanawake walioacha alama katika mchezo wa riadha, huwezi kuacha kumtaja Hawa Hussein ambaye kwa baadaye alifahamika kama Janet John. Unataka kufahamu sababu ya kubadilisha jina kuitwa Janet John? Ungana nami katika kujua historia ya mwanariadha huyu. Kabla hatujaendelea, kwa wale wanaotaka kuanzisha biashara ndogo ndogo na hawajui wataanzaje kuifanya na kujiletea faida, fuatilia Kalipa ndo suluhisho la shida yako. Hapo utapata kusoma vitabu mbalimbali ikiwemo kitabu cha biashara ndogo ndogo. Itakufundisha namna ya kuanzisha biashara hiyo na faida yake. Download app ya Kalipa kupitia Play Store au tembelea tovuti ya www.kalipa.co.tz.
Kwa majina mimi naitwa Hawa Hussein, ni mwanariadha kutoka Tanzania. Nilikuwa nakimbia mbio ndefu, mita 5,000, mita 3,000, 10K mpaka half marathon nilikuwa nakimbia. Mimi nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa 12 1985 mkoani Singida. Mimi shule ya msingi nimesoma Singida, ilikuwa shule inaitwa Mapambano shule ya msingi. Nilifanikiwa kwenda shule ya sekondari ilikuwa inaitwa Alimtazil, ni shule ya Kiislamu ilikuwa Dar es Salaam. Nilianza nikiwa shule ya msingi. Nakumbuka nilikuwa darasa la 6. Mimi kakangu alikuwa mwanariadha huko Singida. Kwa hiyo nilipenda, alikuwa anakimbia na mimi nikapenda. Na kuna mdada mmoja naye alikuwa anakimbia, yeye alikuwa mbele yangu, anaitwa Amina Thumani. Yeye tulisoma naye shule moja. Yeye sasa hivi ni mwanajeshi. Kwa hiyo nilipenda, alikuwa amesafiri amekuja Arusha. Mara anasafiri anaenda mikoani, mashindano ya shule tunasikia na nini, kwa tunasikia na dada anaitwa Restuta, sijui kina Tausi, Saidi, ndio pia wa Singida. Kwa hiyo na mimi nilivutiwa hivyo, ndio nikafanyaje? Nikawa kweli na bidii, nikaanza kukimbia mwaka huo darasa la 6. Mwaka huo nikaondoka moja kwa moja nikakimbia na nikashinda, nikaenda shule na nini mashindano ya shule. Siku ya siku tena tukakimbia mpaka tukaja kitaifa. Tukaja mpaka Arusha. Kuja kukimbia huko Arusha, niko huyo Amina na mimi Hawa Hussein na huyo dada anaitwa Tatu, alikuwa anaitwa Tatu. Tukaja kukimbia mashindano huko Arusha. Tulipokimbia tukashinda. Mimi nikawa kwanza, hiyo Tatu wa pili na Amina wa tatu. Tukachaguliwa kwenda wapi? Japani. Kulikuwa kuna mashindano ya cross country kilomita 42 ya kupokezana vijiti. Kaenda Japani, maana hiyo kilomita 42 inagawanywa kwa watu wa 5 sijui 6, tunagawa mwingine 10 mwingine 5. Mimi nilikimbia kilomita 5. Kwa hiyo nilipokimbia kilomita 5 mimi kwenye grupu langu si tunapokezana. Kweli nilifanya vizuri sana na nilivunja hiyo rekodi ya hiyo nani, hiyo kozi hiyo ilikuwa kilomita 5. Nilipata zawadi, nilipewa trophy. Yaani nijisikia vizuri maana hata kwanza nani Arusha kwenyewe nilikuwa sipajui. Kwa hiyo sasa kufika tena Arusha, mara tukaenda Dar es Salaam, tunaambiwa tupande ndege tunaenda sijui Ulaya, hata hatujawahi kwenda. Basi tukaenda huko, nijisikia vizuri sana niliposhinda hivyo na nikapata hiyo zawadi. Tulipomaliza tena hapo tukaenda China tena, hapo tuliunganisha tena hiyo hiyo, tuenda kugawanya tena hiyo kilomita hivyo hivyo. Nikaenda pia nikakimbia hivyo hivyo vizuri tena, nikawa na trophy 2. Hivyo hivyo kilomita yangu 5 kule nilikuwa najituma sana, nilikimbia vizuri sana. Tulirudi Tanzania, alafu nikarudi huko mkoani kwangu Singida, nikaenda kuendelea na shule. Nilipomaliza shule nilikuwa darasa la 6, nilipomaliza la 7 ndio sasa nikachaguliwa hiyo shule, nikapewa ni scholarship nilipewa na watu wa IOC Olympic. Kwa hiyo wakasema tumchukue huyo aende endelee na masomo. Basi nikaenda huko, nikaenda kusoma huko, nikaenda Makongo pia nikaenda nikasoma mwaka wa kwanza, wa pili. Nikaitwa niende Kenya tena, nikapewa scholarship niende Kenya. Nikaondoka nikaenda Kenya, tulikuwa kuna kampu huko ya Eldoret ni ya wanariadha pia. Nilipo nani huko Kenya Tukaenda mashindano sasa haya ya Commonwealth Games, hii Jumuiya ya Madola. Ndio tukaenda huko nikakimbia. Kwa hiyo baada hiyo nilipotoka huko nikaenda nani Spain sasa. Spain huko ndio sasa nimeenda hiyo nini individual na hizi race hizi mbio. Kwa hiyo ikawa tunakimbia tu, mimi naenda mashindano kulipwa. Sikuwa napenda sana ile mashindano ya kwenda ya nchi sana, hiyo unakuta World Championship, sijui unakimbia qualify uende Olympics, sijui uende wapi. Mimi nilikuwa yani na focus sana na hizi mbio za kulipwa. Kwa hiyo nilikuwa nakaa sana Spain, nimekaa sana kama miaka 2 hivi au 3. Yaani niliongeza bidii ya mazoezi kwa sababu tulikuwa tunakaa na Waethiopia, tunakaa na Wakenya. Unajua tena Wakenya walivyo juu na Waethiopia. Kwa hiyo tukifanya mazoezi training inakuwa ni very hard. Kwa hiyo tukifanya mazoezi hivyo sasa napata ile nini, ile uzoefu. Kwa hiyo na mimi nikawa nafanyaje, nakimbia vizuri. Ni mbio nyingi sana nimeshinda huko, ila nilikuwa nakimbia kwa sababu Wakenya na Waethiopia walikuwa wengi, Watanzania tulikuwa wachache sana. Kwa kila wiki Jumamosi au Jumapili unakuta tunaenda kukimbia. Wale wa Kenya mnaingizwa labda kila nchi wanaingiza watu wawili watatu. Kwa hiyo mimi nilikuwa kila hiyo wiki lazima niende kwa sababu watu walikuwa hamna. Kwa hiyo nilikuwa nashinda mbio nyingi mno. Tunaenda kutoka hapo Spain, lakini tunaenda Ufaransa, unaenda sijui nani Ujerumani, unatumwa sijui Singapore na nini, tunasafiri tu yani, lakini makao ndio yako wapi? Yako hapo nani Spain. Yaani hayo mashindano ya Commonwealth Games, hayo ni mashindano ya Jumuiya ya Madola. Si unajua ni nchi hizi ambazo zimetawaliwa si na Uingereza. Unajua kila nchi wamejipanga sasa vizuri na nini, kuna uwezo unatofautiana. Na unaweza ukaamka hata hiyo siku mwili hauko sawa. Unakuta unaenda unafanya vibaya. Yaani Wakenya yani karibia wote. Yaani ukikompete na Wakenya, yaani ujue huo umetrain ya kutosha. Kwa sababu hapo hata ukiwa nani top 10, kwa Kenya hapo, yani wewe ukija huku Tanzania hamna mtu atakuona hata kidogo, hata mkimbiaji. Kwa sababu wale watu ni wanafanya mazoezi nani sana magumu sana kuliko sisi hapa. Wanajituma sana, wanajua ukikimbia hivi unapata hiki na nini. Lakini uelewa baadaye mimi nilikuja kujifunza huko, kumbe ukikimbia labda maisha yako yanaweza kubadilika, unapata pesa, unafanya nini, unajenga maisha yako. Lakini zamani si kwa tujui sasa ndio, lakini ndio maana nikaenda Kenya, nikaenda kambi kule, mara nyingi nilikuwa kule tunafanya mazoezi huko na mashindano yakitokea tunaenda. Yaani nimeishi, yani Kenya nimeishi sana sana, nimeishi kweli Kenya mno. Alafu nilipotoka Kenya nikaenda huko nani huko Ujerumani na nimeishi muda, nikaenda Ufaransa tena nimekaa. Yaani ni nyingi mno, sijui kama ni nchi gani sijaenda. Yaani kwa sababu kakangu alikuwa anakimbia na yeye alikuwa anajua watu wanakimbia, wanaajiriwa, wanakuwa nani, wanapata kazi nzuri na nini. Kwa hiyo hawakusita kusema kitu chochote. Kwa hiyo mimi na mimi nilikuwa na nini, nikasema iko siku tu na mimi nitaenda huko Ulaya, na kweli Mungu alinijalia na nilienda.
Usiache kusubscribe, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.